Habari ya kiongozi. Naam, wale ambao wametengeneza wallet ya pili alafu walikuwa wana wallet ya awali ambayo tayari ilikuwa imeshafanyia migration na Pi zimelokiwa miaka 3 let's say au mwaka mmoja. Sasa swali, hii wallet ya pili itakapokuwa active kwa kufanyiwa migration ya pili, zile Pi ambazo ziko lockup ataweza kuzihamisha endapo muda wake wa ile lockup ikiisha? Ndiyo, ataweza. Itakachofanyika hapo sasa ni mchezo wa kuviziana, atakayewahi kati yako wewe au yule hackers atakuwa na simu yako mwenye maneno yako 24, atakayewahi basi ndio ataweza kuhamisha hizo Pi. Ijapokuwa nilielezea katika dashboard ya kwamba Core Team wameweka mfumo, wataweka mfumo wa KYC katika kipengele cha wallet. Mfumo huu wamesema ni embedding your KYC, kwamba KYC yako wewe itapachikwa katika wallet address. Sasa hivi mfumo uliopo katika manunuzi kama pale Ramps, nyinyi ni mashahidi, inawezekana leo umenunua Pi, leo umenunua Pi ukaletewa kipengele cha KYC, si ndivyo? Ukaenda tena ukaambiwa ingiza email yako address, ukaingiza, ukatumiwa kodi, ukanunua Pi. Unaweza ukafanya KYC pia ukarudia tena, lakini mfumo utakapoingia katika protocol ya version 23, ile akaunti yako wewe ya Pi ambayo imefanyiwa migration, ile KYC yake itachukuliwa kama ilivyo na mfumo wenyewe na itifaki yenyewe itachukua KYC yako, ambayo KYC yako itakayochukuliwa itachukuliwa na address wallet yako, maana KYC si ndio sababu wewe kufanyiwa migration. Kwa ile KYC yako mfumo wenyewe automatically utasoma hii KYC ina address wallet hii hapa, na hii address wallet maneno yake 24 yanafungua maneno 24 haya hapo, japo mfumo hautaona yale maneno yako 24, ile itaona ile address wallet ambayo ndani yake ndio itabebwa na ile maneno 24. Kwa itakapofanyiwa hiyo embedding, safi habari shilingi ngapi? Kwa hiyo yale maneno yako 24 wewe ndio utakao una uwezo wa kuyatumia katika wallet yako, katika browser yako, ikiwa inamaanisha hiyo protocol ya embedding your KYC protocol in the protocol, hakutaweza kuwa na uwezekano wa mtu anayemiliki maneno yako 24 alafu akayatumia kwenye wallet yake, kwa sababu ile wallet yake tayari imeshafanyiwa name binding protocol yake ya KYC katika blockchain. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha itakuwa ndio blockchain ya kwanza, Pi itakuwa ndio blockchain ya kwanza. Hii ndio maana ya non-conformist. Itakuwa ni blockchain ya kwanza ambayo wallet yake ni non-custodial, lakini seed phrase zake haziwezi kufungua wallet yoyote. Sasa hivi wallet ambazo ni non-custodial, seed phrase zake unaweza ukafungulia wallet yoyote ile. Mimi nina Trust Wallet, ukichukua seed phrase zako ukiingiza pale zinaweza zikafungua. Kama sasa hivi Pi Network seed phrase ndio hizo passphrase I mean, ukichukua passphrase zako wewe ukaingiza kwenye Pi browser yangu mimi itafungua na utaona salio lako na unaweza ukafanya transaction. Lakini baada ya upgrade ya protocol ya V19 kwenda V23, passphrase zako ukiweka kwenye wallet address yangu haitofungua, na kama ikifungua utazuiliwa wewe kufanya transaction. Ukitaka kufanya transaction yoyote yoyote ile ambayo itahusiana na Pi itakugomea kwa sababu wallet yangu mimi tayari inatambulika na address wallet yangu peke yake.
Kwa hiyo kama hilo halitofanyika, mathalan tujalie hilo halitofanyika, basi yule mwenye maneno yako 24 baada ya miaka 3 kupita akiwahi ku withdraw Pi zako ataziwini, na wewe ukiwahi utaziwini. Kwa hapo itakuwa ni mchezo wa kuviziana.